Wilayani Iringa imesema haitasita kuchukua hatua kali za kisheria kwa mtu au kikundi cha watu watakaobainika kuvuna mazao ya misitu wilayani humo bila ya kibali kama njia ya kukabiliana na tatizo la uharibifu wa mazingira ambao unatishia kuyageuza baadhi ya maeneo katika wilaya hiyo ambayo katika kipindi cha miaka ya nyuma ilisifika kwa uzalishaji wa mazao nchini kuwa jangwa. Tupate taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya ya Iringa Bwana Richard Kasesera wakati wa ufunguzi wa mkutano wa marejesho unaohusu wadau wa mali asili kutoka wilaya za Iringa na Mufindi na kuratibiwa na shirika lisilokuwa la kiserikali lijulikanalo kama LIT, na kuongeza kuwa kwa sasa ili upate uhalali wa uvunaji wa misitu utalazimika kupata kibali maalumu toka ofisi ya mkuu wa wilaya.
Tumepiga marufuku uvunaji wowote wa misitu katika wilaya yangu. Kama sina taarifa, hakuna, hana barua yangu, kamateni. Tumeelewana? Anayevuna misitu hana barua yangu, kamateni. Tutaelewana mbele kwa mbele.
Kwa upande wake, mkuu wa idara ya ardhi na mali asili wilaya ya Iringa Bwana Donald Mshan ameonyesha kusikitishwa na idadi ndogo ya watumishi kwa baadhi ya kada katika wilaya hiyo, kauli inayoungwa mkono na afisa mradi wa ushiriki wa wananchi katika usimamizi wa mali asili kwa wilaya ya Iringa unaotekelezwa na shirika la LIT Bwana Musa Mnasizu.
Kwenye bajeti zetu tunaomba tupate wataalamu zaidi wa misitu ili basi wawe na uwezo wa kutembea kwenye kata zote na vijiji vyote kutoa elimu kwa wananchi juu ya kuhifadhi mazingira ili mazingira yaweze kuendelea.
Malengo makuu ya mradi ni kuongeza ushiriki wa wananchi katika usimamizi wa maliasili, hasa kuwapa uwezo wa wananchi kuweza kuhoji watumishi mbalimbali kwenye ngazi mbalimbali za serikali kuhusu mambo yanayohusiana na maliasili.
Clement Sanga, Channel 10, Iringa.